Na tusonge mbele mtazamaji, hali ya taharuki imetanda katika eneo la bonde la Kerio baada ya ng'ombe 80 kuibwa hapo jana na kisha kupatikana na vikosi vya usalama vinavyoshika doria mpakani. Inakisiwa kwamba hali hiyo ambayo inachangia katika utovu wa usalama na inashuhudiwa katika eneo la Kapedo, hivyo kuathiri maeneo mengine ndani ya bonde hilo. Elvis Kosgei alizungumza na mbunge wa Marakwet Mashariki Kangogo Bowen ili kupata tathmini halisi ya hali ilivyo.
Shukran sana mtazamaji, tunawajia katika eneo la Kerio Valley ambapo nitamhusisha mbunge Kangogo Bowen ili atupe tathmini hasa kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea. Kuna hali ya taharuki, tunaambiwa kwamba kuna shule ambazo kwa kufikia sasa huenda kutokana na ile hofu ama hali ile ambayo imefanyika katika eneo la Kapedo, basi limeweza kushika kasi na kuweza kushikiwa kani hasa katika eneo hili. Tumesikia jinsi mambo yalivyofanyika kule Kapedo na hivi sasa tunaona katika bonde lote la Kerio hali ya wasiwasi yupo. Je, ni nini haswa inafanyika?
Ni kweli kuna hali ya wasiwasi eneo hili la Kerio Valley kutokana na ile mambo inaendelea na operation ile kule Kapedo. Na ile hali ya wasiwasi ni kwamba machangili wale wakora wengi wametoroka huko sehemu za Kapedo, wanakimbilia hapa Kerio Valley. Hapa ndo sehemu wanakuja kujificha, kama sio hapa Kerio Valley ni sehemu ya Baringo pale mahali inaitwa Arabal. Na utaona kwamba wale wakora wanakuja upande hii kwa maneno mawili. Kwanza wanakuja kuleta vita na vucho upande hii ili kudivert attention kule inaendelea kule Kapedo. Na hiyo ndio walifanya jana hapa sehemu ya Kaben location jana, wa majambazi karibu 10 wakiwa wamejihame walivamia Kaben wakachukua ng'ombe karibu 80. Lakini nataka nishukuru machief, maafisa wa salama hapa Kerio Valley, watu wangu wa usalama wasee wote upande wa Pokot na Marakwet ambao waliweza kuandamana na wale wakora wakawafuata mpaka wameweza kurudisha ng'ombe zote, ijapokuwa imebaki ng'ombe 16 peke yake. Hali ya wasiwasi bado inaendelea, manake leo kuna wanafunzi wachache sana wameweza kuripoti mashule, manake ile bunduki ililia hapa jana ilikuwa mingi na hakuna mzazi angeweza kupeleka mtoto yake shule kukiwa jana kulikuwa na wasiwasi mwingi sana. So tunaomba serikali wakiendelea ku operation ile ya Kapedo ambaye sisi wote tunaunga mkono serikali kwa hiyo operation, pia wasisahau kwamba wale majangili ama walihama Kapedo walihamia Kerio Valley wengi.
Kwa hiyo tumeona kwamba mwaka uliopita nyie pamoja na viongozi mbalimbali mlitafuta njia mbadala na mkazima haya mambo hasa katika eneo ya Chesegon na mipakani kati ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Unafikiria kwamba suluhu ya kudumu ni nini kando na hiyo operesheni ambayo inafanywa na vikosi vya usalama?
Mwaka 2019 tarehe 30 sisi tulikuja mahali inaitwa Chesegon hapa Kerio Valley na tukaweka sahihi maneno ya amani tukiwa viongozi wa Elgeyo Marakwet County kiongozwa na Governor Tolgos, Professor Lonyangapuo wa West Pokot, wajumbe wote na MCA. Na nataka niseme kwamba tangu miaka miwili tumekuwa na amani hapa Kerio Valley tangu tuweke sahihi yale maneno mpaka juzi. Shida ile imetokezea haijatoka upande wa Elgeyo Marakwet County na haijatoka sehemu za West Pokot. Nataka nishukuru viongozi wa West Pokot, aswa Mheshimiwa Lochakapong wa Mheshimiwa wa Sigor, sababu alishikilia ile mkataba tuliweka. Ile shida tuko nayo hapa na hii imeanza juzi kidogo ni upande wetu wa Tiaty. Upande wa Tiaty ndio huko hakuna political goodwill. Tumekuwa na mikutano hapa Kerio Valley, tukikuja inakuwa ni mimi Mheshimiwa Lochakapong, watu wa West Pokot, MCAs wa West Pokot, lakini hatupati MCAs na viongozi wa Tiaty. Na sasa hawa watu wa Tiaty ndio wanataka kutufurukia amani upande hii, lakini sisi tumeshirikiana na wasee wa Tiaty. Tumekuwa na kuna wasee wachache ambao wako tayari kuungana na sisi, na tangu wakati ule tumekuwa na mikutano hapa na pia tukafungua masoko, ile masoko ya Kolao ambao watu wetu wanaenda huko, soko ya hapa Chesegon, soko ya hapa Tot, na watu wetu wamekuwa wakienda Sako, wana cross Baringo, wanakwenda West Pokot na wanaendelea vizuri.
Hiyo ndio mikakati tuliweka. Ya pili, utaona kwamba shule kama Tot High School, Secondary School hapa ambaye ni day school, tuko na watoto wengi wamecross kutoka Pokot, na hiyo utangamano tumefanya hata mpaka kwa board of management na wasasi wakikuja katika mikutano hizo hizo ndio inaleta watu pamoja. Na sasa ile tungesihi viongozi wa Tiaty Baringo County, kiongozwa na governor wao, kiongozwa na senator wao, mjumbe Kamket na ma MCAs, wakikuja pamoja, viongozi wakikuja pamoja, nafikiri amani itapatikana. Manake hatuwezi kuwa mimi kama mjumbe, gavana yuko pale, viongozi sisi pamoja, hata mimi watoto wangu wanasoma na shule moja na watoto wa Kamket. Watoto wetu hawawezi kuwa wako shule kule Nairobi na wale watu ambao walituchagua sisi, watoto wao ndio wako na mabunduki hapa Kerio Valley, ndio wanavigana, ndio wanafuatana na wizi ya ng'ombe. Sisi lazima tukue mstari wa mbele na tuone kwamba wale watoto wa wale watu wa hapa chini ambao walituchagua sisi wakatuweka hizi viti yenye tuko nayo, pia tuko na jukumu sisi kuona kwamba wamelelewa, wameenda shule vizuri. So ukiona Kerio Valley hii ya upande wa Marakwet mpaka West Pokot, tuko na mashule primary schools karibu zaidi ya 100, lakini ukienda upande wa Tiaty tuko huko na primary schools kama mbili ama tatu, ambayo tunataka tuulize viongozi wa Tiaty waweke misingi ya shule, wajenge makanisa ili watoto wa upande hiyo pia waende shule na wawache maneno ya wizi ya ng'ombe.
Asante sana. Ndio mbunge Kangogo Bowen akidadavua ni jinsi gani wanaweza kabiliana na utovu wa usalama ambao umeendelea kudumaza hali pamoja na uchumi hasa katika bonde la Kerio. Lakini amesema hivyo hata viongozi wakifanya mikakati kabambe kama walivyofanya mwaka 2019, basi huenda itatoa suluhu ya kudumu na kuweza kumaliza hii hali ambayo imeonekana kuvuruga utulivu. Toka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studioni.
Namna tukisalia na suala lilo hilo la utovu wa usalama katika eneo la Kapedo, afisa mwingine wa polisi wa ngazi ya juu pamoja na dereva wake waliuawa na majangili hapo jana katika eneo la Kapedo, mahali operesheni ya serikali inapoendelea. Wawili hao walivamiwa wakitaka kuhudhuria hafla ya mazishi. Haya.